Labda kwanza niseme sitoki kwenye kitengo moja kwa moja, lakini tunaita Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Tume ina majukumu mawili makubwa. Kwanza ni kuhamasisha ushirika nchini, ambayo ni pamoja na mambo ya kutoa elimu, kuanzisha vyama vya ushirika na kuhakikisha vinaenda vizuri. Lakini jukumu la pili ambalo ni kubwa ni usimamizi wa vyama vya ushirika. Ndio maana nilisema lile la pili inawezekana likaingia hapo. Sasa swali lako limejikita kwamba tumejipanga vipi. Unajua sheria ambayo imeunda Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaeleza hivi vitu vyote jinsi ambavyo ushirika unatakiwa usimamiwe. Kinachobaki sasa ni utashi wetu sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunatekeleza kulingana na sheria na taratibu na kuhakikisha kwamba mwananchi au mwanachama au mkulima anapata faida na vyama vile ambavyo wamekuwa wameviunda. Kitu cha kwanza kama ambavyo nimesema ni kwamba tuna swala la elimu. Hamna namna ambavyo vyama vinaweza vikaimarika kama wale ambao kwanza ni wanachama hawaelewi nafasi yao kwenye vyama vya ushirika. Kumekuwa na tatizo kubwa sana. Mwanachama anachukulia chama kama ni sehemu tu ambayo inamkutanisha yeye labda na mnunuzi, na sio kwamba yeye anamiliki kile chama. Kwa hiyo kwanza tunafanya elimu kwa mwanachama, lakini pia tunafanya elimu kwa watendaji wa vyama vya ushirika. Kwa mfano hapa tuna manager, tuna wahasibu na kuna wale wote ambao wako kwenye vyama vya ushirika. Tunafanya elimu. Kwa mfano ripoti ya mwaka jana inaonyesha kwamba vyama vingi vimekuwa na hati chafu kwa sababu viongozi wale au watendaji walikuwa hawana uwezo wa kutunza rekodi, wa kuandika vitabu, na kwa maana hiyo imeonekana kama ushirika umechafuka kwa ujumla wake. Kwa hiyo elimu ni sehemu kubwa sana ambayo sasa hivi tunaifanya, na tuna program ya elimu ambayo imesambazwa nchi nzima, na kama ambavyo nimetaja pale, hiyo program inahusisha kamati ya elimu ambayo inahusisha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ndio inayosimamia, lakini na wadau wengine kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, COASCO, TFC, SCCULT na wale wote ambao wanahitaji kutoa elimu ya ushirika ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna program ambayo imeshaandaliwa na alizindua naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, na sasa hivi tumeshatoa kwa wilaya zote na mikoa zote kwa ajili ya utekelezaji wake. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba elimu ya ushirika kwa mwanachama, kwa viongozi, kwa wadau na wananchi kwa ujumla inakuwa sahihi. Lakini suala lingine ni kuimarisha usimamizi. Nyuma kidogo tumekuwa na shida. Tume inatakiwa ifanye ukaguzi. Unajua ukishindwa kufanya ukaguzi mwishoni unakuja kufanya uchunguzi. Yaani watu wameshaiba, wameshafanya nini, unafanya sasa uchunguzi. Sasa sisi tunataka turudi kwenye asili, kwenye ule msingi wa tume wa kufanya ukaguzi. Na hili ambalo sasa hivi tunalifanya kwenye nafasi yangu ambayo nimekaa kwa muda mfupi. Kwanza tumehakikisha kwamba tunaimarisha ushirika kule kwenye ground, yani kwenye mikoa na kwenye wilaya, na wafanyakazi wengi tumewashusha kuja kwenye level ya mikoa na kwenye level ya wilaya, ili tuweze kuwa na nguvu kazi ya kuweza kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na tuweze kujua matatizo ya vyama kabla ya kuingia kwenye matatizo. Kwa sasa tumekuwa na shida kubwa sana, kwa maana ya kwamba sehemu nyingi unakuta kwamba tunafanya uchunguzi baada ya kuibiwa, baada ya wanachama kutapeliwa, ndio tunakuja kufanya uchunguzi. Na sasa ndio linakuja kwenye ile hoja yako ya pili ya kwamba sasa tunafanya nini? Ikishafika huko maana yake ni kwamba mwisho unabidi sasa uchukue hatua, kwa sababu tayari hela zimeshapigwa na huu ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama, wale ambao wamehujumu au wameibia vyama vya ushirika wamekamatwa, wamewekwa ndani na wameagizwa kulipa. Kuna hela nyingi zimerudishwa. Kwa mfano nilikuwa nimetoa mfano, ukienda Tabora mpaka sasa hivi zoezi linaendelea, wale waliokuwa wamechezea tumbaku za wakulima na nini wanakamatwa, wanawekwa ndani, na kama alivyosema waziri, serikali haina shida na mtu. Tunachotaka ni kwamba hela ya mkulima irudi kwake. Kwa hiyo kama wewe uko na milioni 20, Tumegundua hiyo ndio ulioiba, tunachotaka ni urudishe hela yetu, alafu then ndio mambo mengine sasa yaendelee. Kwa hiyo nguvu kubwa imekuwa kwenye kuhakikisha kwamba zile mali ambazo zimeibiwa zinarudi, lakini pia hata huku KDCU na kwenye vyama vingine vikuu kumekuwepo na operation ya kurudisha zile mali ambazo zimeibiwa. Ukienda Nyanza kule utakuta majumba makubwa, ardhi, plots zimerudi. Ukienda KNCU kule Kilimanjaro utakuta hivyo hivyo, lakini hata ukija hapa KDCU kuna hiyo process inafanyika, na hiyo inaendelea nchi nzima, na kuna kamati maalum ambayo imeundwa kwa ajili ya kusimamia kurudisha mali zote za vyama vya ushirika. Kwa hiyo kwa ujumla serikali, na wala sio kwa ofisi yangu tu, serikali iko macho kuhakikisha kwamba vyama na wanachama wake wanapata faida ya vyama ushirika. Lakini sasa sisi kama tume ambayo tumekabidhiwa jukumu hilo, tumejipanga kwa elimu, tumejipanga kwa ukaguzi, tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na wanachama kwa ujumla ili